Kila nikiangalia kuna huku.
Eh.
Ah, nakutafuta ni kuna kitu nikwambie.
Unataka kuniambia nini tena wewe? Eh.
Umeona pale nyumbani pale?
Eh.
Pale chooni pale.
Eh.
Umeona kule juu kule? Kujaezekwa huko.
Ha, kumbe akijezekwa.
Na kwani sijakiona wewe?
Ah, mimi huwa napita sijawahi kuingia mle ndani.
Hata ukienda ukiona snatch au kama unataka kunywa, afu kijua kikiwa kikali.
Eh. Eh. Eh.
Ah, unajisikia kweli kweli yani. Au ukichukua unyoya wa kuku ukiwa unajisokonya sokonya sikioni, unajisikiaje kwanza?
Eh. Eh.
Unajisikia?
Unajisikia raha eh.
Tuachane na hayo.
Eh.
Pia nikwambie kitu kimoja.
Mm, mhm.
Sawa.
Eh.
Sasa hivi hapo ulipo umekuiva kuchenja.
Eh. Eh.
Hapo sasa hivi hatari nakwambia, hapo chochote sasa hivi unafanya. Ndio.
Kwa chochote nitakachofanya tu nienda vizuri.
Hata ndio maana nikakwambia kiharibiki kitu. Si kwa sababu tayari ushaingia katika chama chetu cha uchawi. Hapo chochote unafanya chochote kile, yani mtu wote yule alikufanyia wewe miusho miusho.
Mm.
Sasa hivi ukitaka kumlipua, unamlipua kweli kweli yani.
Eh.
Uchawi tuliokupa.
Eh.
Naona kama na mimi hauzidiani na wangu.
Lakini nyinyi wenzangu mmezoea, naona mpo. Eh, mmezoea nyinyi.
Tunaingia hadi wapi najua?
Eh.
Tunaingia hadi katikati mwa hospitali.
Sasa mahospitalini mnapata nini kule?
Hata tumeshaingia katika chama chetu cha uchawi.
Mahospitalini mnapata nini?
Tunapata viguu vya watoto na vitovu vyake.
Ha! Bwana, viguu vya watoto vinasaidia nini sasa?
Ah, vile inasababisha ajali.
Eh. Yaani kwanza toka mmenikabidhi uchawi, hata kupaa sijawahi kupaa. Nawaza siku ya kwanza hiyo kupaa. Ndaweza?
Nakwambia utaweza na utavaa kweli kweli. Nyumba zote utarukaruka zote, nyumba zote utaruka kwa kaki tenyesi.
Yaani naruka tu bila shida yoyote.
Ndio utaruka kaki tenyesi. Eh, tunawafanyia ubaya, wale kufanyia ubaya na unawafanyia ubaya.
Eh. Yaani wote mbona wataipata? Yaani nitawaonesha.
Ala, uzuri wake nini unajua?
Eh.
Tukiwa hivi usiku usiku sio watu, lakini vijana tunapendeza kweli kweli, tunapendeza.
Eh. Eh. Eh.
Tunaonekana watu kweli kweli, tunaonekana watu.
Kwa mtu akituona saizi hajui chochote.
Si ndio?
Eh, yaani hawezi kujua chochote kama sisi ni wachawi.
Sasa hata hapo akikuona mtu tunasema huyu basharafu.
Yaani
Tutoke watu, tutoke, tutoke, tutoke.
kweli nimeamini usiku wa jambo haukuchi. Afadhali nimekuwa na mguu ulikuwa unakuja kwako.
Shida yako?
Shida yangu nilikuwa nataka nije kukwambie tu. Kwa sasa hivi huniwezi kwa lolote Dazu. Siku ile nimekuja kuomba msamaha umejifanya oh sijui nini na nini ukanifukuza kabisa kama mbwa. Kuanzia sasa hivi wewe ndio utakuja kuniomba msamaha.
Hebu acha kujiongopea kwanza. Hivi unategemea mimi nakuogopa wewe? Eh? Au unategemea ipo siku nitakuja kufuata kuja kuomba samani? Hapa nilipo namwamini Mungu. Sawa eh? Usitegemee ipo siku mimi nitakuja kwako kuja kuomba samani. Hilo swala poteza. Yaani sahau.
Najiongopea? Najiongopea? Mimi sio level yako sasa hivi. Dazu, mimi sio level yako. Yaani mimi sio yule wa zamani, yule Nuru mwingine. Sasa hivi ni Nuru mwingine.
Kwa kitu gani bwana wewe unabwata bwata ovyo hapo nini? Shida ni nini? Nisikilize nikwambie, Mungu wangu anajibu. Na ananilinda na namtegemea. Uniwezi kwa chochote kile. Watishi hao na waongopea wenzio hao, wanga wenzio huko, sio mimi. Mimi natembea na nguvu ya Mungu. Sawa eh?
Ngoja nikuoneshe advertise kama mimi sio level yako.
Yesu wangu nini? Jamani.
Vipi? Mbona unaonekana kama una pressure?
Yaani acha kabisa, ninakutafuta toka asubuhi nilikuwa sikupati. Nashukuru Mungu nimekuona hapa ndugu yangu.
Kuna nini?
Nina mtihani ndugu yangu, tena mtihani mkubwa. Mzuri si mtoto jini kanitokea?
Mtoto jini, mtoto nyoka.
Mtoto nyoka wewe mpaka nachanganyikiwa.
Naonekana kweli unachanganyikiwa.
Yaani nimechanganyikiwa, unafikiria mambo madogo?
Na unaona hadi macho yamebadilika kabisa kama una manjano.
Yaani hapa nina mawazo mpaka basi yani. Amenitokea lakini kanipa mtihani huo, sijui hata kama nitauweza. Ananiambiaje? Eti nimuue mama mchungaji.
Wewe kweli chizi, wewe kweli chizi. Hata wewe huwezi. Wewe huwezi.
Sasa nawezaje ndugu yangu? Nawezaje mimi bado mchanga kwenye haya mambo? Nawezaje? Nawezaje kazi nzito ya kumuua mama mchungaji unafikiri kazi ndogo?
Sasa sisi tumekupa upako, tumekupa upako kabisa. Mbona nchi nao unawaweza? Mtoto mdogo tule pale usimweze.
Haya, nakumbuka yule ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo mimi peke yangu siwezi, na ndio maana nimekutafuta wewe ili twende tukasaidiane.
Mbona wenyewe tunamuomba Mungu? Yenyewe sisi tunamuomba Mungu.
Chonde, naomba ukanisaidie.
Mimi sikiza nikwambie kitu kimoja, umesikia? Kutokana mimi nilikuwa naenda safari zangu. Wewe niache tu mimi niondoke na safari zangu. Wewe niache tu niondoke.
Jamaa.
Wewe nenda kapambane mwenyewe. Kama vipi wewe nenda kuta nika majibu, umesikia? Wewe nenda kuta nika majibu.
Sasa mbona unanikimbia tena?
Wewe nenda kuta nika majibu, wewe nenda tu kuta nika majibu.
Sijui kama nitaweza. Nitaweza mimi peke yangu jamani. Mbona unanikimbia tena? Unashangaa? Unashangaa nini nakuuliza? Na mtazidi kushangaa sana. He, mimi sio yule Nuru mlionizoea. Mimi Nuru mwingine sasa hivi.
Mwenzako nimetoka kumuonesha huko Dazu, atakusimulia kilichompata. Wewe ulikuwa rafiki yangu mkubwa sana ukaamua kunisaliti. Sasa leo nitakuonesha. Bado wewe nitakuonesha.
Makinibu, Makinibu moyo wangu.
Umepatwa na nini?
Makinibu, hebu kwanza. Makinibu.
Wewe umepatwa na nini?
Makinibu Danuru.
Danu ukafanyaje tena?
Nuru sio binadamu. Nuru sio binadamu.
Kakufanyaje?
Nilikuwa natoka kanisani. Nikakutana naye njiani. Kwanza kaanza kunipa vitisho, sio nitakuua, sio sikuogopi, sio. Yaani sijamaliza hata kuongea kayayuka.
Kayayuka?
Hapana. Yule sio mtu.
Nuru huyu ambaye tumemfanyia maombi hapa ili abadilike na kwamba aanze kumtumikia Mungu, atakoniambia amekuwa mchawi.
Huyu Nuru sio binadamu. Sio binadamu Nuru.
Wewe.
Kayayuka mbele yangu. Mbele yangu yeye naongea sijaweza kuongea. Kayayuka. Afa ibeti nitakukomesha eh. Yaani Danuru antisha mimi atanikomesha.
Sasa sikiza nikwambie mpendwa. Ili sio swala la kufanya uogope. Wewe si mtumishi wa Mungu.
Makinibu, Makinibu unaongea hujamuona Makinibu, hujamuona. Sio Nuru yule, Nuru kawa jini, jini yule, Nuru anayayuka, Nuru.
Hapana mpendwa. Hii swala la kufanya upandishe pressure kiasi hicho wakati unamtegemea Mungu, unamtumikia Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio mchawi zaidi ya huyo Nuru. Umesahau hilo?
Nakumbuka Makinibu, lakini ukuwepo Makinibu, ukuwepo.
Hapa swala ni kuingia kwenye maombi. Hata ningekuwa hata itokea amekuja hapa, mimi siwezi nikamwogopa Nuru. Wa kumwogopa ni Mungu hapa duniani. Yaani hapa kinachotakiwa tushikamane, tuingie kwenye maombi, hata ikiwezekana maombi ya siku 30, tuombe mpaka Mungu afanye kitu, atende kitu, na Mungu wetu anajibu, tusiogope hilo. Pole sana.
Danuru kabadilika, Danuru kawa jini.
Mama Kidevu, naomba nisaidie. Danuru kuniua.
Ehe, lengine nataka kukwambia sasa hivi hapa. Unakuja na hoja hiyo hiyo.
Yaani kama mchawi kabisa. Yaani mchawi nakwambia amenitokea. Yaani kanitokea hivi hivi. Yaani sio yule tu mzee, ni mwingine kabisa. Yaani ni mwingine. Mpaka nikamshika na mtu Danuru, una shida gani? Hapana kwa kweli.
Sasa sikizeni niwaambie wapendwa wenzangu. Hapa ni swala lililobaki ni kuingia kwenye maombi, tushikamane, tufunge na kuomba. Kuhusu huyu Nuru atabadilika na Mungu atafanya kitu. Tusikubaliane na hii hali ya kwanza tuanze kuhangaishwa sisi na wachawi. Sisi wa kuhangaishwa na wachawi, bali sisi ni wa kuhangaisha wachawi. Wachawi wasilale kwa ajili yetu, sio sisi tusilale kwa sababu ya wachawi.
Ni kweli kabisa.
Tuingie kwenye maombi wapendwa.
Mwingine kabisa.
Tushikamane kwenye maombi. Mungu anajibu, mimi naambia.
Kwa kweli.
Oh Yesu, asante. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti tunasema asante Mungu wetu, maana wewe unaweza, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Wewe peke yako Bwana unaweza, hakuna Mungu kama wewe duniani kote. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Ni katika jina lako Yesu Kristo na mwana Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka.
Wewe Mama Kinibu. Wewe Mama Kinibu. Mama Kinibu.
Toka pepo mahali
Kinibu.
Sema Bwana wachawi na
hapa. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa
Wewe Mama Kinibu.
hatuna nafasi mbele yako
Nazareti aliye hai.
Mama
Mungu mwenye
Jehova.
Kinibu.
nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka.
Asante Mungu mwenye nguvu, asante mwenye
Wewe Mama Kinibu.
Ni katika jina la Yesu.
uwezo na mamlaka.
Toka pepo.
Wewe Mama Kinibu. Mnafanya nini hapa? Hao kina nani? Kina nani hawa?
Lakini
Nakuuliza kina nani hawa?
watumishi wenzangu,
Watumishi wametumwa na nani? Wametumwa na nani? Pumbavu kabisa. Hao ndio pumbavu wenzio wanakuja kuletea hapa habari za vikoba, sijui nini, kila siku unanisumbua mimi ndani mu. Hela hazikai, marejesho, sijui vikoba vimefanya nini, ndio hao, si ndio?
msijali wenzangu, tuendelee na maombi.
Ah, wewe Mama Kinibu usilete dharau wewe. Mama Kinibu utahama hapa.
Wewe ndiye Mungu mwenye mamlaka.
Nyie hebu tokeni.
Wewe ni Mungu.
Tokeni nimwambia. Tokeni hapa. Na nikirudi nisiwakute hapa. Pumbavu kabisa. Maombi mtaomba nyinyi.
Asante Mungu, maana unaweza. Hakuna kwako linaloshindikana, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakualika katika nyumba yetu hii Bwana.
Baba Kinibu, hata usiniogope, sina shida na wewe.
Wewe umejuaje jina langu?
Hupasi kujua nimejuaje jina lako, ila nafahamu tu kuwa mimi nakujua ni Baba Kinibu. Sasa sina shida na wewe. Naomba umwambie mke wako aache kufuatilia maisha yangu.
Yako?
Ndiyo, mwambie aache kufuatilia maisha yangu mke wako.
Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, tunakualika mahali hapa mtakatifu, ukateketeze kila mapepo, ukateketeze kila majini toka huko baharini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukatawale Yakobo.
Majini, mashetani, mapepo yote tunayateketeza kwa moto wako, tunayateketeza kwa damu yako. Wewe ndio kila kitu, ushindwe katika jina la Yesu. Majini, mashetani, mapepo yote tunayakemea katika jina la Yesu.
Mungu wa Ibrania, tunakuita mahali hapa mtakatifu, tunakuita jemedari wetu, wewe peke yako uwezaye kutenda mambo yaliyo makuu. Mungu mwenye nguvu,
Mama Kinibu. Mama Kinibu. Mama Kinibu. Mama Kinibu. Mama Kinibu. Kinibu. Mama Kinibu. Anakuja. Mama Kinibu niombeeni. Niombeeni, niombeeni. Niombeeni jamani. Niombeeni nyie. Mama Kinibu anakuja.
nini?
Anakuja, anakuja.
Anakuja nani?
Nani? Anakuja Mama Kinibu. Niombeeni nyie. Niombeeni basi.
Jamani, sikilizeni niwaambie.
Anakuja. Mwiteni mchungaji. Mwiteni mchungaji Mama Kinibu, mwiteni mchungaji.
Tumpigie simu mchungaji, hapa tuna
Mama Kinibu.
Sikiliza basi mume wangu, sikiliza.
shida kubwa.
Mwiteni mchungaji.
Mimi ninachokiona hapa jamani, mambo yashakuwa makubwa. Twendeni tu kwa mchungaji.
Mama Kinibu, mwiteni mchungaji bwana, mwiteni mchungaji.